Hatimaye tabasamu la Tanasha Donna limerudi. Ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu na kuona siku hiyo itakuwaje, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana tukipitia picha mbalimbali, tukipitia akaunti ya Tanasha Donna tukiona ni namna gani ambavyo ni mtu anaonekana bado ana upweke ndani yake. Tangu Tanasha na Diamond Platnumz waachane mwaka 2020, kuna vitu mbalimbali ambavyo tumegundua kama mashabiki na watu wa karibu kabisa wa Tanasha. Kuna vitu ambavyo vimegundulika na hivi vitu viliashiria kwamba huenda Tanasha hali yake si nzuri kiafya, kwa sababu inaonekana aliumizwa sana na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi kuna vitu vinaashiria kabisa kwamba sasa hivi Tanasha ni mtu mwenye furaha na amani yake imerudi vizuri kabisa. Huu ni mwaka 2022 na siku ya juzi tarehe 7 mwezi wa 7 Tanasha Donna alikuwa anasherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa, na moja kwa moja Tanasha aliondoka Kenya na kuelekea Dubai kwa ajili ya kusherehekea yeye pamoja na baadhi ya marafiki zake. Sasa kuna vitu ambavyo vimeibuka kama ambavyo unajua Tanzania pamoja na mashabiki wa Tanasha lazima waweze kutafuta kaneno ili tu Tanasha Donna aweze kuongelewa. Sasa hivi karibuni kumekuwa kuna maneno mbalimbali kuhusiana na Tanasha Donna. Kwanza kabisa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha kitendo ambacho anakifanya si kizuri, kwa sababu hivi karibuni Tanasha amekuwa akisafiri nchi mbalimbali. Mwezi wa 4 Tanasha Donna alienda Nigeria, lakini pia alivyorudi kutoka Nigeria Tanasha Donna akaja Tanzania, akakaa kama siku tatu akarudi nchini Kenya. Lakini huko kote hakuwa anakwenda na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior. Kwa sasa hivi ana umri kama miaka 3 hivi miwili. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini safari nyingi sana ambazo Tanasha Donna anazifanya, kwa nini huwa hasafiri na mtoto wake, kwa nini mtoto wake anamweka mbali? Hivyo ni jambo ambalo watu wengi wanaongelea sana na wanasema kwamba si tabia nzuri kumwacha mtoto mbali sehemu mbalimbali ambazo Tanasha anaenda. Kwa mfano sasa hivi Tanasha ndo hivyo yuko Dubai, lakini huko Dubai pia hakwenda na mtoto, alienda peke yake. Naseeb Junior bado ni mdogo sana na umri wa miaka 3, inakuwa ni ngumu sana kwenda naye sehemu mbalimbali, kusafiri naye sehemu tofauti tofauti, na kwa hali ya mtoto kubadilisha mazingira pia inakuwa si vizuri, inakuwa si vizuri kiafya na inakuwa ishauriwi hivyo. Lakini mashabiki wanaona kwamba Tanasha anakosea, wanasema kwa nini asimuige Zari, at least kidogo Zari akija Tanzania ndo hivyo tena huwa anakuja na Tiffah na Nillan, lakini Tanasha imekuwa ni tofauti. Mara moja tu alikuja Tanzania na Naseeb Junior, lakini baada ya hapo amekuwa akitembea peke yake mara kwa mara. Sasa hatujajua nini haswa ambacho kinamzuia. Watu wengi wanasema sawa, si vizuri, lakini kuna baadhi ya moments inabidi Tanasha aweze kuenjoy akiwa na mtoto wake. Na ambaye zaidi hivi karibuni ndo hivyo ilikuwa ni birthday ya Tanasha Donna, na Tanasha amesherehekea peke yake bila kuwa na mtoto karibu. Watu wanasema moments kama zile ni moments muhimu sana, hivyo ingependeza zaidi kama Tanasha angekuwa karibu kabisa na mtoto wake. Hizo ni comments pamoja na maoni ya watu mbalimbali ambao wameona ni muhimu sana kumshirikisha Tanasha na kumfananisha na Zari the Boss Lady. Unasema mbona Zari kuna baadhi ya sehemu anasafiri na Tiffah na Nillan na inakuwa poa tu, inakuwaje wewe Tanasha unashindwa kufanya vile vitu ambavyo Zari anaweza kuvifanya vizuri tu bila shida yoyote. Hapo chini kuna sehemu yako, utaweza kuandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.